Huku suala la Madagaskar kudai kuwa ina dawa ya kuponya korona ikiendelea kwa mjadala mkali.
Baadhi ya wabunge wa upinzani Tanzania wamekaidi agizo lililotolewa na uongozi wa Chadema wa kutohudhuria vikao vya bunge na kukaa nyumbani kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Mimi binafsi nimekuja bungeni kwa sababu nina mambo ya msingi ambayo wananchi wangu wanahitaji kunisikia kwa kipindi cha sasa. Ni kweli chama changu kupitia mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe walitoa agizo, lakini kwangu lile siwezi kuliita kama ni agizo la lazima.
Na shirika la afya duniani WHO limesema kuwa huenda virusi vya korona vilikuwepo hata kabla ya muda ambao unatajwa kuwa ndipo vilivyozuka, hasa katika mataifa mengi ya Ulaya.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Uchunguzi wa BBC umegundua kuwa shirika la ndege la Iran Mahan Airline lilihusika na kusambaza kwa virusi vya korona katika eneo la Mashariki ya Kati. Shirika hilo la ndege linashutumiwa na Marekani kuwa na uhusiano na kikosi maalum cha jeshi la Iran. Ndilo shirika pekee lililokuwa likiendelea na safari za moja kwa moja kutoka China hadi Iran licha ya marufuku ya safari za ndege iliyowekwa. Vyanzo vya ndege vya ndani hiyo vinasema kwamba wafanyakazi wa ndege hiyo walinyamazishwa na kampuni hiyo walipojaribu kufichua siri ya aina ya abiria waliokuwa wakibebwa. Ndege hiyo ya Mahan imeshutumiwa kwa kusafirisha watu waliokuwa na maambukizi ya virusi vya korona na kuwapeleka Lebanon pamoja na Iraq, hivyo kusambaza virusi hivyo. Ufichuzi huu umesababisha wasiwasi mkubwa nchini Iraq na Lebanon, na BBC imezungumza na baadhi yao.
خطر الإصابة بهذا الفيروس لا سامح الله بالعراق.
Naomba serikali ya Iran isimamishe safari zote za ndege kutoka Iran. Safari za ndege kati ya nchi hizi mbili ni za kila siku na ni za masaa 24. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ya kuambukizwa virusi hivyo.
خطر الإصابة بهذا الفيروس لا سامح الله بالعراق أصبح وشيك.
Mshauri mkuu wa kisayansi kuhusu maswala ya virusi vya korona nchini Ujerumani, Lothar Wieler, amesema kuwa wanasayansi wengi wanatarajia kuwepo kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona baada ya mwaka huu. Profesa Weiler wa taasisi ya Robert Koch amewaambia waandishi wa habari kuwa Ujerumani tayari imejiandaa endapo ugonjwa huo utaibuka tena kama ilivyotokea wakati wa janga la Spanish flu baada ya vita vya kwanza vya dunia. Waratibu wa serikali ya Uingereza wamefanya jitihada ya kuepukana na wimbi hilo la pili la maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni miongoni mwa vigezo vitano vilivyozingatiwa katika suala la kulegeza agizo la kusalia nyumbani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwanamke mmoja nchini Marekani anashtakiwa pamoja na mumewe na mtoto wake kwa kumuua mlinzi ambaye alimzuia binti yake kuingia dukani kwa kutovaa barakoa. Calvin Moonline alipigwa risasi kwenye kisogo siku ya Ijumaa dukani huko Michigan, moja kati ya majimbo yaliyoathirika sana vibaya na virusi vya korona nchini Marekani. Shamel Teague amekamatwa, lakini mumewe na mtoto wake bado hawajakamatwa. Watoto hao wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na matumizi ya silaha. Hata hivyo, gavana wa jimbo la Michigan amewaamuru wote wanaoingia au kufanya kazi dukani kuvaa barakoa ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Liberia imekuwa nchi ya hivi karibuni kupokea dawa inayotajwa kutibu ugonjwa wa COVID-19 kutoka Madagaskar. Lakini Umoja wa Afrika unasema kwamba uko kwenye mazungumzo na nchi hiyo ya Madagaskar kuhusu usalama na ufanisi wa dawa hiyo ya mitishamba. Mamlaka za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema kwamba watu 101 wamepatikana na virusi vya korona katika gereza la jeshi la Ndolo huko Kinshasa, ambao na wameendelea kushikiliwa katika gereza hilo. Mpaka sasa bara la Afrika lina visa zaidi ya watu 47,000 ambao wameambukizwa virusi vya korona. Yusuf Mazimu ana arifu zaidi.
Utata unaendelea kuhusu dawa ambayo inadaiwa kutibu ugonjwa COVID-19 iliyogunduliwa huko nchini Madagaskar. Umoja wa Afrika umeitaka nchi hiyo kuwasilisha taarifa za kitabibu kuhusu dawa hiyo ya kimiminika ambayo inasambazwa kwenye chupa ili kituo chake cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika kijiridhishe kama ni salama na kweli inatibu ugonjwa huo. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO limeonya kuhusu matumizi ya dawa za asili kama hiyo ya Madagaskar bila kuthibitishwa na kufanyiwa majaribio ya kitaalamu. Huko Kinshasa, wizara ya afya nchini DRC imeelekeza nguvu zake kwenye gereza la Ndolo ambalo linashuhudia visa vya watu wenye ugonjwa COVID-19 vikiendelea kuongezeka. Komoro nayo imerekodi kifo cha kwanza cha mgonjwa mwenye virusi vya korona, ingawa wafanyakazi wa sekta ya afya nchini humo wameviambia vyombo vya habari vya ndani ya kwamba Wanaamini mashine ya PCR iliyotengwa maalum kwa ajili ya kupima virusi vya korona haitumiki.
Na hii leo India imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi pamoja na vifo vilivyotokana na COVID-19 kwa siku moja. Maafisa wa afya wanasema katika saa 24 kumekuwa na visa vipya karibu 4,000 vya maambukizi huku kukiwa na watu 200 waliofariki. Idadi kubwa ya maambukizi yametokea katika jimbo la Maharashtra na Gujarat ambayo ndio majimbo mawili tajiri zaidi nchini India. Hadi sasa India ina idadi ya maambukizi 46,700 na vifo 1,500. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo ya Dira ya Dunia, msikilizaji, yanapatikana kupitia FM radio wa shirika na kwenye internet bbcswahili.com. Vile vile kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia tutafurahi kuyapokea maoni na maswali yako. Hii leo tukiangazia changamoto au ugumu wa kuheshimu na kutekeleza maagizo ya serikali. Umepata tabu kupata huduma za afya kwa magonjwa mengine, una mtizamo mpya au mashaka takriban miezi miwili baada ya korona kutua Afrika. Hayo na mengine mengi, Daktari William Sigilai, naibu mkurugenzi wa idara ya huduma za afya katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta nchini Kenya, atajaribu kuyajibu. Jioni huko nami Caro Robi na mwenzangu ni Phyllis Mwatee.
Bila shaka Caro, basi vile alivyokueleza kwamba leo tutakuwa na daktari na iwapo una maswali yoyote basi utatumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini sasa tunaenda moja kwa moja na nchini Kenya imerekodi viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya korona kwa siku baada ya wagonjwa wapya 45 kuthibitishwa leo na kufikisha 535 jumla ya watu waliopatikana na ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema wagonjwa hao wamepatikana baada ya sampuli 1077 kufanyiwa uchunguzi katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wagonjwa wote 29 walithibitishwa kuwa kutoka jijini Nairobi na wanatokea mtaa wa Eastleigh, huku wengine 11 wakiwa ni wa Mombasa na wengine watano wakitokea Wajir kaskazini mwa Kenya.
Ningetaka kusema ya kwamba maisha haijarudi kwa kawaida. Tunaishi wakati ambapo virusi inaendelea katika nchi yetu, katika town zetu, kama area ya Eastleigh jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja. Ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati. Nimesema katika kule Old Town Mombasa watu wanaendelea kupata hii virusi na wengine wanaambiwa wapimwe, wanakataa. Lakini nafurahia ya kwamba kazi ya Governor Joho imeonyesha ya kwamba watu wakizungumziwa wanaelewa, wameanza kujitokeza ndio wapimwe. Kwa hivyo nikusihi vijana, kina mama na wazee, bado tuko hatarini, ni lazima tujikinge. Na ukiangalia nchi zetu, ukiangalia nchi za jirani na vile kunafanyika, ni lazima sisi wa Kenya tuanze kuchukua hatua, ndio tusije tukawa na ugonjwa utupite na ipite kiasi ile sisi kama Wizara ya Afya tunaweza pigana nayo.
Na basi ni kwa sababu hizo ambazo Waziri Kagwe amezitaja na kusema kwamba huenda serikali ya taifa la Kenya ikabidi ichukue hatua zingine kali zaidi.
Kwa hivyo tafadhalini, watu wasije wakaanza kurudi kazini. Wale watu ambao waliambiwa tufanye kazi kutoka nyumbani, tuendelee kufanya kazi kutoka nyumbani. Umeona siku hizi traffic jam imekuwa zaidi, imekuwa mingi, ni kusema watu wamerudi maofisi kama kawaida. Tukifanya hivi jameni, tutakuja kuumia. Kwa hivyo mimi ni kuwasihi wa Kenya, tafadhali tufikirie tena, na hivi karibuni serikali itatoa amri zingine, tuhakikishe tumekwamisha hii virusi.
Ni waziri wa afya kutoka taifa la Kenya, Mutahi Kagwe.
Naam, na takriban miezi miwili hivi tangu kuripotiwa kwa visa vya virusi vya korona barani Afrika, nchi zimechukua hatua kadha wa kadha ili kujaribu kuenea kwa virusi hivyo ambavyo bado havijapatiwa chanjo wala dawa. Baadhi ya hatua hizo ni amri ya kutotoka nje, kusitisha shughuli kabisa za kawaida kama kufungwa kwa shule, safari na biashara, kuwataka watu kuvaa barakoa katika maeneo ya umma na mengine mengi.
Je, umekabiliwa na changamoto, ugumu wa kuheshimu na kutekeleza maagizo ya serikali? Umepata tabu kupata huduma za afya kwa magonjwa mengine ambayo unasumbuliwa nayo? Unakosa namna ya kupata vifaa kinga, au pengine unahisi hujapata taarifa za kutosha, au uangalie nini, utafakari kipi, uzingatie kipi? Sema nasi katika matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni. Tuachie maoni na maswali yako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Na kwenye laini ya simu tuna Daktari William Sigilai ambaye ni naibu mkurugenzi wa idara ya huduma za afya katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta nchini Kenya. Dr. Sigilai, habari ya jioni.
Nzuri sana, habari yako?
Sina neno. Pengine tutaanza na swali kutoka kwa mmoja wa wasikilizaji wetu aliotutumia kwenye ukurasa wa Facebook, Ntandu Gabriel wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Anauliza, kuna uwezekano wa mtu kutojijua kuwa na virusi vya korona na asionyeshe dalili wala kuumwa hadi akapona?
Bwana Gabriel, ni kweli kwamba unaweza kuwa umeambukizwa virusi vya COVID na usijue kwamba umeambukizwa. Kumbuka kwamba asilimia kubwa ya waathiriwa wa ugonjwa huu wa COVID, karibu asilimia 80 wataambukizwa na wasijue, ama wawe na dalili ambazo unaweza kushindwa kutofautisha na dalili za homa zingine. Kwa hivyo jibu ni kwamba inawezekana uwe umeambukizwa na uwe na bahati kwamba ugonjwa usijitokeze kwa hali ambayo itakulemea.
Mwanzoni mwa mkurupuko huu wa virusi vya korona, daktari, tulikuwa tunaelezwa na wataalamu wa afya kwamba hizi ndizo dalili za kuangalia kwamba una ugonjwa huu, ukiwa na joto la mwili limeongezeka, unakohoa, pengine mengine alikuwa kichwa kikiuma na vitu kama hivyo.
Sasa
Dalili hizi zimebadilika jinsi ugonjwa unavyozidi kuenea, au dalili ni zile zile? Na kuna wale ambao wanaitwa asymptomatic, wagonjwa asymptomatic. Utofauti uko wapi, ama kuna chochote kipya kimejiri katika dalili?
hakuna chochote kimebadilika. Bado ni kwamba ukweli ni kwamba dalili ni hizo hizo ambazo umezitaja, kwamba zinapotokea utahisi joto, kuwashwa koo, kukohoa na maumivu ya misuli na joto kwa mwili. Lakini idadi ya watu wanaopata dalili hizo ni wachache. Alafu changamoto kubwa ni kwamba wengi ambao sasa umewataja kama ni asymptomatic, yani wasiokuwa na dalili zozote, ndio wengi zaidi na ndio waenezaji wa virusi hivi, na ndio sababu unasikia
Vikohozi vyote ni saizi mtu akikohoa inabidi akimbie aende atafute pengine kupimwa ama kutafuta ushauri wa daktari, au nitajuaje kwamba hichi ni kikohozi kile cha kawaida ambacho tulikuwa nacho kabla ya corona na hiki pengine kinapaswa kunitia wasiwasi?
kwa kweli ni vigumu kutofautisha unapopatikana na dalili za kukohoa. Okay, tunasema sana sana kwa COVID kikohozi kitakuwa kikavu na utawashwa koo, lakini ingewezekana, ingekuwa vizuri sana kama mtu yote anayehisi dalili hizo kwa zote pamoja ama kwa moja au mbili kati ya hizo dalili ulizotaja angefanyiwa hiyo testi ili iwe ndio njia ya uhakika ya kuhakikisha kama umeambukizwa au hujaambukizwa.
Naam.
Lakini si kweli kwamba mtu yeyote anayekohoa lazima ni COVID.
Naam. Kuna swali hapa pia kutoka kwa mwingine anaitwa Selemani Luhunde wa Chiwambo, Tanzania. Anasema changamoto ni ukosefu wa zana za kujikinga na COVID-19 kama vile barakoa, hasa kwa watu maskini. Sasa swali ni je, ukivaa barakoa unatakiwa ubadili baada ya saa ngapi?
Barakoa ni moja kati ya zana tunazotumia kujikinga, lakini si zana ya pekee.
Mask.
Zana ya kwanza na ya muhimu zaidi ni kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Ya pili ni kupunguza kutangamana na watu wengi, ili kwamba ndio sababu tunasema ukae nyumbani ikiwezekana, na unapotoka usitangamane na watu wengi. Ya tatu pia ni kwamba barakoa husaidia, na barakoa aina yoyote inasaidia kwa njia tofauti. Kwa hivyo kuvaa barakoa ni heri kuliko kutofaa barakoa yoyote. Kuhusu kubadilisha barakoa, wahudumu wa hospitali wanahitajika kubadilisha barakoa yao baada ya masaa machache. Ni kusema ni kila siku, lakini raia wa kawaida, watu wasiokuwa wahudumu wa afya ambao wako huko njiani na kazini, Wanaweza kutumia barakoa ya iliyotengenezwa kwa nguo na bora kuosha kila siku na kukausha na kuweza kutumia tena kwa sababu ya gharama yake.
Lakini kumekuwa na wasiwasi kwamba baadhi ya hizo barakoa ambazo unazungumzia ambazo ni za vitambaa vya kawaida kama vitenge au leso haziepushi virusi kuingia mwilini mwako. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Kuna ukweli, hata wacha niseme kwamba hata barakoa nzuri zaidi kuliko yote kama hii inayoitwa N95 inazuia virusi kwa 95%, kumaanisha kwamba bado kuna 5% uwezekano kwamba mtu ataambukizwa.
Naam.
Alafu unapokuja hii mask ya kawaida ambayo tunaita surgical mask inazuia, lakini sio 95%. Alafu barakoa za nguo ziko na zinazuia kiasi fulani. Hata shirika la afya duniani WHO wamependekeza tu kwamba ukivaa itazuia, hata kama itazuia 10% ama 15 ama 20, bado ni kusaidia, ni bora kuliko kutokuwa na chochote.
Naam. Ni bora kuliko kutokuwa naye. Naam, Daktari Sigilai, endelea kuwa nasi kwenye laini ya simu. Tuendelee mbele Phyllis.
Naam, bila shaka basi tunaenda hadi nchini Tanzania ambapo baadhi ya wabunge wa upinzani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekaidi agizo lililotolewa na uongozi wa chama hicho wa kutohudhuria vikao vya bunge na kukaa nyumbani kama mojawapo ya tahadhari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Awali Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alionyesha kutoridhishwa na hatua hiyo na kusema tayari ameliagiza bunge kutowalipa posho wale watakaosusia vikao. Hivi sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau samahani, ambaye yuko jijini Dodoma. Famau, je, wabunge hawa wa Chadema wamefuata agizo la kutohudhuria vikao?
Na mpaka sasa inaonekana kwamba sio wabunge wote ambao wa chama cha Chadema ambao wamekubali au wamefuata maagizo ambayo yametolewa na uongozi wa chama hicho wa kukaa nyumbani na kujitazamia hali zao kwa muda wa siku 14, kwa sababu ni dhahiri shahiri inaonekana kwamba kuna baadhi ya wabunge hao wamekuwa wakiendelea kuhudhuria vikao vya bunge vinavyoendelea hapa jijini Dodoma kuanzia jana na leo hii pia vile vile nimewashuhudia baadhi wakiwemo bungeni. Kwa maana hiyo unaweza kusema agizo hilo halijatekelezwa kwa 100% kwa wabunge hao.
Aha, na maoni ya wananchi yakoje kuhusiana na hali hii?
Naam, ni mazungumzo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii, lakini wananchi kwa ujumla na Watanzania wana maoni tofauti, wamegawanyika katika swala zima la kutoa maoni. Wengine wanahisi kwamba wabunge wale ambao wamekwenda bungeni leo wanawasaliti wenzao, lakini vile vile wengine wanasema kwamba wana haki yao, lazima waendelee na vikao. Na niliongea na baadhi ya wakazi wa hapa jijini Dodoma na walikuwa na haya kusema.
Kwa majina anaitwa Edson Gamba. Swala la wabunge wengine kuingia na wengine kutokuingia, kama mwenyekiti wao ameongea wakawa na msimamo mmoja, afu wao wakaenda tofauti na wengine, hiyo inakuwa sio sahihi, kwa sababu wanakuwa ni kama wasaliti. Mwenyekiti wao amesema hivi, afu wao mwisho wa siku wanafanyeje? Wanaenda kinyume na mwenyekiti wao. Yeah.
Naitwa Paulo. Mawazo ya Chadema nahisi ni kwa upande mwingine sio sahihi sana. Wangetulia sababu ile sehemu yao wanakaa mbalimbali, sio karibu, ni tofauti na sisi huku nje. Ya kwa mimi ndio unavyoona hivyo. Wahudumu wapo pale lakini hawakimbii, wanapelekewa wagonjwa. Sasa mtu ambaye yuko maeneo ambayo yako salama zaidi anakimbia, hiyo naona sio sahihi.
Kwa jina naitwa Hamisi Huseni, ni dereva ndani ya jiji la Dodoma. Kwa maoni yangu, waliorudi bungeni ni sahihi kwa sababu wamechaguliwa na wananchi. Swala huu ugonjwa huu hauna chama. Inatakiwa wote washikamane pale bungeni, wajue kwamba wanapambana vipi kujinasua na hili janga la corona.
Aha, Famau, labda nini sababu kuu ya baadhi ya wabunge kukaidi amri hiyo ya chama?
Na baadhi ambao nimeongea nao wanasema wao wana wajibu wa kuwatumikia wananchi wao, kwa maana hiyo hawawezi kukaa nyumbani wakati vikao vya bunge vinaendelea huko. Lakini wengine wanasema kwamba uamuzi wa kukaa nyumbani kwa baadhi yao ulikuwa sio kwamba ni shuruti, lakini ilikuwa ni mapendekezo tu yaliyotolewa na chama. Na awali nilifanya mahojiano na David Silinde ambaye ni mbunge wa jimbo la Momba kupitia chama cha Chadema, na hivi ndivyo alivyoniambia.
Mimi binafsi nimekuja bungeni kwa sababu nina mambo ya msingi ambayo wananchi wangu wanahitaji kunisikia kwa kipindi cha sasa. Ni kweli chama changu kupitia mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe walitoa agizo, lakini kwangu lile siwezi kuliita kama ni agizo la lazima. Ninaweza kusema kabisa kwamba ni kama walikuwa wanatoa tahadhari kwa wabunge. Maana lile ni tahadhari la jambo la kiafya kwamba wewe kama una feel hali yoyote ile ambayo unaweza ukapata corona, basi msiingie bungeni. Sasa.